ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد، من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد، يتجرعه ولا يكاد يسيغه، ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت، ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد. صدق الله العظيم. Tulieleza jana katika mazungumzo ya mitume na wafuasi wao na watu wao, ifahamike kwamba mitume waliotangulia walikuwa wanatumwa kwa watu wao, kwa jamaa zao, kwa kabila lao, kwa namna ambayo ilikuwa ni rahisi kufahamiana, na ni watu ambao wanamjua huyu mtume amezaliwa wapi na ni mtu gani katika sisi, tofauti labda na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa ulimwengu mzima. Lakini angalia miujiza ya Mola, angalia Mola anapodhihirisha haki, anapotwambia yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha almushrikun. Mola subhanahu wa ta'ala amedhihirisha nuru yake ya Uislamu, ile ambayo mtume ametumilizwa nayo ili awatoe watu minadhulumati ila nur, ile nuru ambayo Mola subhanahu wa ta'ala amewataka mitume waitie watu, amedhihirisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza mu'min mwenye ajabu zaidi ni yupi? Mu'min mwenye ajabu zaidi ni yupi?
Anasema kuna daraja malaika ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akizungumza nao na wakamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio waumini wenye ajabu zaidi. Wengine wakasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hao wamepata mawasiliano ya moja kwa moja na Muumba Mola Subhanahu wa Ta'ala na wakamwamini. Kisha wakasema daraja ya pili ni wale waumini ambao ni katika mitume waliopewa risala na Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika, ikawa sasa wao kuamini nao pia ni daraja ya juu sana pia, kwamba wamepata kuamini kutoka kwa malaika. Kisha walio baada ya hapo ni wafuasi wa mitume ambao waliwaona mitume na wakawaamini masahaba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sema ajabu zaidi na imani kubwa zaidi ni kwa wale ambao hawajawaona wote hao, hawajawaona malaika, hawajawaona mitume, hawajawaona masahaba, hawajawaona matabiina, lakini walipofikishiwa ujumbe wakawa ni wepesi wa kuamini na kuchukua na kufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa hope, anatupa tamaa kubwa sana kwamba nyinyi mnashangazwa na malaika. Hatuzungumzi kwamba watu wana daraja kuliko malaika wala mitume wala masahaba, hatuko hapo. Anasema ajabu ya mtu kuamini kitu bila hata kukiona. Kuna watu licha kuamini kwa kusikia, hata walipoonyeshwa miujiza pia walisema huu ni uchawi. Yaani mnaonyeshwa miujiza na mitume na miujiza imetoka kwa Mola, na watu bado wanabaki kukataa na kusema hapana, huu ni uchawi tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasifu wale waumini watakaokuja mwisho mwisho, wenye kuamini na kukubali licha kuona miujiza, hawajawaona malaika, hawajawaona mitume, hawajawaona masahaba, hawajawaona waliowaona masahaba, wala hawajashuhudia zama za miujiza ya kuonekana. Kuna miujiza hisia za kuonekana na kuna miujiza hii ya Qur'ani iliyobakia mpaka leo sisi tumebaki nayo, lakini miujiza ya Qur'ani haifanani na miujiza ya kuonekana na watu wakashtuka nayo. Ni miujiza ya kielimu na miujiza ya kiufasaha. Sasa angalia sisi, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema kiasi gani, kwamba sisi hatukupitiwa na yote hayo, si malaika, si mitume, si miujiza, si masahaba, lakini tumekuja akhiru zaman tukawa ni wenye kuamini na kufuata, na tunatamani tungekuwa tumeishi katika maisha hayo ya kina masahaba waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana tuloipata sisi kama wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usione kwamba labda umekuja mwisho mwisho mambo yashamalizwa, waliochukua washachukua wameenda. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa alikuwa akiwataja waumini watakaokuja mwisho mwisho wa dunia. Hata alikuwa anasema mimi nawatamani ndugu zangu. Masahaba wakamwambia, kwani sisi si ndugu zako ya Rasulullah? Unawatamani ndugu zako kina nani? Mtume akamwambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, marafiki zangu, nakaa na nyinyi. Na mtu unayekaa naye mara nyingi huwezi kumtamani kwa sababu wamuona. Unayemtamani ni yule ambaye hayuko mbele ya macho yako. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watamani mimi ndugu zangu. Gani hao ya Rasulullah? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wale watakaokuja nyuma yenu ambao hawakuniona, na mmoja wao yuko tayari kutoa kila alichonacho angetamani kuniona. Au katika maelezo mengine anasema ni wale watakaoniamini bila hata kuniona wala hata kuwaona nyinyi masahaba pia, wataamini kwa kusikia. Kwa hiyo hao watu, ili sisi ambao tumekuja mwisho mwisho tusijitupe tukaona kwamba labda sisi tushapitwa na mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutamani sisi Akitupa sifa ya kwamba hao walioniamini bila kuniona ndio ndugu zangu ambao nawatamani, yaani natamani tu kuwaona. Nyinyi munakaa vipi? Yaani mumeniamini hata bila kuniona, kwa kunisikia tu. Mtume alitamani sura hizi ambazo zilimwamini kabla hata hazijamuona. Lakini sasa ni suala mimi na wewe tunafaa kujiuliza, mimi na wewe tunazo sura za kutamaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisemi sura ya uso wala sura ya kiwiliwili, nasema sura kumaanisha hali. Tunayo hali ya kutamaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aseme kwamba hawa ndo wale nilikuwa nikiwatamani walioniamini hata bila kuniona. Na pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo atatamani kutuona, kwa sababu anajua hawa ni madhaifu, wameishi katika asri na zama ambazo mambo yao yalikuwa mengi tofauti na masahaba zangu. Kwa hiyo pamoja na hivyo nitawatamani na nitawahurumia na nitawatia katika nafasi yangu ya karibu, kwa sababu hata rafiki yako akiwa amekosea na ameenda kinyume nyume, sio utamweka karibu ili umuongoze. Lakini tusilalie hilo, tuseme kwamba mimi natamani Mtume akiniona anifurahikie kwa hali yangu nilionayo, kwa tabia zangu, kwa mambo yangu mazuri, kwa taa zangu, sio kwa maasia anichukie na anikimbie. Tayeb, hii ndio hali ya masahaba na sisi tuliokuja baada yao. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza mazungumzo hayo anatuambia wastaftahu, wakataka ushindi wale ambao ni wapinzani wa mitume, baada ya kupambana na mitume wao kwa maneno, baada ya kuwatishia kwa vitisho vya kuwatoa mjini au murudi katika mila yetu, yani muwe kama sisi katika hali hii tulionayo na dini hii, ama mutoke mjini. Watu wanatishia mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala bila kuogopa, bila kujali. Tayeb, wa khaba kullu jabbarin anid, lakini Mola anasema akapita patupu, akashindwa. Wa khaba, akahasarika, kullu jabbar, kila mwenye kibri, anid, mshindani, anid, mtu ambaye ni mtu wa inadi, yani mtu ambaye hataki kuamini haki, ataka fahamishwa namna gani, mwenye inadi. Min waraihi jahannam. Sasa hao wanaotaka ushindi, mwataka ushindi na wakati nyinyi ni madhalimu, mtashinda vipi? Nyinyi mwataka kupata nusra, ati hao makafiri waliokuwa wakipambana na kujibizana na mitume wa Mola wanataka Mungu sasa wao ushindi, ushindi katika batil, lakini batil ambayo wao wanaiona kuwa ndo haki. Kama hivi ulimwengu tunavyoishi sasa hivi, hii hali haibadiliki mpaka mwisho wa ulimwengu. Kuna watu ambao ni dhalimun na kuna watu ambao katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuna siku dhalim atajiona yeye ni dhalim. Wazuyina lahum shaytanu a'malahum, shaytan anakupambia, anakuona wewe ndio uko kwenye usawa, wewe ndio mwenye haki, wewe ndio mwadilifu, wewe ndio unayetaka kuleta ulimwengu usalama ulimwenguni, hata kama utaua watoto, wanawake, watu wasiokuwa na hatia. Anakupa kwa sura hiyo. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa pamoja na hii hali walionayo ya dhulma na ufisadi na kukataa maneno ya mitume na kuwapinga na kuwatishia, bado wanataka wao wawe ndio washindi. Wastaftahu, wakataka wapate ushindi juu ya hilo lao la batil. Wakhaba kullu jabbarin anid, lakini akawa ni mwenye kupata hasara kila mwenye kibri ambaye ni mkaidi na mshindani na mwenye inadi. Min waraihi jahannam. Basi sasa licha ya kupata ushindi, atapata hasara ulimwenguni, atashindwa, atakuwa ni mwenye kushindwa, licha ya kwamba yeye anataraji kushinda, lakini atashindwa. Min waraihi jahannam, na nyuma yake kuna moto wa jahannam, nyuma yake kuna moto wa jahannam. Wayusqa min ma'in sadid, na atanyweshwa maji au atanyweshwa kinywaji cha usaha. Ikiwa mtu ana kiu huwa anatarajia apewe maji ya kukata kiu chake, lakini Mola anakwambia kwa sababu ya matatizo ya siku hiyo, Na joto la siku hiyo na hali ya njaa ya siku hiyo. Mtu anaomba, wakiomba maji, ya Rabbi tupewe maji, tupewe maji motoni, yusqa bima'in min ma'in sadid, watapewa kinywaji cha usaha, na usaha wenyewe umetoka kwenye viwiliwili vao na viwiliwili vya wale makafiri waliochomwa moto ukakamua miili yao mpaka uchafu ukawa ni wenye kutoka, wanapewa hayo wanywe. Yani ni kama kusema unakaangwa na mafuta yako, unaitisha maji, Mola anakupatia uchafu unaotoka kwenye mwili wako wa usaha na kwenye miili ya wengine ambao wameingia motoni, wanapewa wakiwaambiwa kunyweni sasa haya. Tayib, Qur'ani inatuambia min waraihi jahannam, nyuma yao kuna jahannam. Nyuma ni wapi? Nyuma ni unakoelekea ama ulikotoka? Kikawaida sisi tunaposema nyuma huwa ni kitu ambacho kiko nyuma yako, wewe uko mbele yake, si ndio? Ndio maana ya nyuma. Sasa kwani jahannam iko nyuma yetu ama iko mbele yetu tunakoelekea? Na ukisema kwamba kitu kiko nyuma yako, ina maana wewe ushakipita unaenda. Lakini Qur'ani inatumia wara, wa min waraihi jahannam. Huyu mtu ambaye ni dhalim, baada ya kupewa kuhasarika na kukosa ushindi, nyuma yake kuna jahannam. Tayib, unaweza ukasema nyuma wara kwa maana ya mbele, ama wara kwa maana ya nyuma, hivyo hivyo. Lakini sasa angalia taswira ya Qur'ani katika kueleza maana. Ni kama kuambiwa bwana, wewe nenda utakapokwenda, nyuma yako umefuatwa na jahannam, hakuna mahali utaponea. Sio kwamba jahannam iko mbele yako utaiendea. Ile jahannam ni kama kuanzia sasa imekuambata nyuma, inakufuata, haikuachi mpaka uje utumbukie ndani. Ndio taswira ya Qur'ani kutueleza huu moto usifikirie utauhepa, uko nyuma yako unakufuata, upitapo moto unakufuata nyuma. Ndio maana biwaraihi jahannam, sio waraa kwamba ushaipita. Tayeb, min waraihi jahannam. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wayusqa min ma'in sadid, kila wanapoitisha kwa sababu ya kiu, wakitaka kinywaji wanapewa maji ya usaha. Tayib, utaweza kunywa kweli maji ya usaha? Mola anasema yatajarrauhu, anajaribu kuvuta. Jar'a maana yake ni kupiga tama, lakini kwa uzito. Kama ni maji ni kupiga tama kinyepesi, lakini ukipewa kitu kama uji ambayo ni nzito, kwa lugha ya Kiarabu ni tajarru. Tajarru ni kitu ambacho watamani kukivuta, lakini hakivutiki kwa mdomo kwa sababu ya uzito wake. Ama kitu ambacho kwamba ni chungu, wewe hapa ukipewa subili, unywaji wako wa subili hauwi sawa na unywaji wako wa soda. Hata ukapiga tama mara ngapi, utaona tama la soda ni tamu, unavutia haraka haraka. Lakini ukapewa tama la subili kwa mfano, au msahala kwa mfano, uambiwe piga tama, utaona unajifikiria kabla hujapiga tama, kwa sababu hii subili shekhe, si soda. Sasa tajarru maana yake ni kupiga tama ukiwa huwezi kupiga tama, ima kwa sababu ya uchafu au kwa sababu ya chungu, kile kitu ambacho hakina utamu. Namna unavyopiga tama kitu ambacho ni moto au ni kichafu au kinatisha, basi ndivyo utakavyoambiwa siku ya Kiyama, piga tama. Yatajarrauhu, anatamani kunywa kwa sababu ana kiu, hana budi nayo, anajaribu kuvutavuta na kupiga tama. Wala yakadu yusighu, lakini hawezi kumeza, anakaribia, hawezi kumeza. Utameza vipi wewe uchafu wa usaha unaambiwa kunywa? Hivi sasa tu daktari akikupa dawa fulani ambayo hujawahi kuiona, ni nzito, ina harufu kali, rangi yake imekaa ya kutisha tisha, utakuwa unafikiria mara mbili mbili, daktari huyo atanifanya nini nikikataa kunywa hii dawa? Basi siku hiyo ni usaha unapewa, hebu kunywa tukuone. Yatajarrauhu, atapiga tama, lakini wala yakadu yusighuhu, hawezi kumeza kwa sababu ya hali ya uchafu na inavyokiriisha. Wayatihi almautu min kulli makan wama huwa bimayit, na anajiliwa na kifo kutoka kila upande, lakini hafi.
Hii pia ni taswira ya pili ya Qur'an. Unajua ukifa mara moja kidogo utakuwa umemaliza kazi, lakini ukiteswa unaona kifo lakini bado hujaruhusiwa kufa, huwa ni kama unakufa mara 100. Vipi yani? Lau mtu ataambiwa bwana huyu amehukumiwa kifo cha siku moja, kupandishwa kwenye mlima ama kwenye sehemu akakatwa shingo, atasikia uchungu na atashtuka, lakini anajua ni uchungu wa mara moja, nitakatwa shingo, story imeisha. Lakini unauliwa milele, ndo pale ukiambiwa fulani amehukumiwa kifo, lakini kifo cha polepole, unafungwa jela milele. Maana kufungwa jela milele ni kama unauliwa polepole, unaona mimi nafa, lakini bado siku yangu ya kukata roho bado. Huwa ni dhiki zaidi, ni dhiki zaidi. Ndio hata mara nyingine mtu ukiwa ameenda mahali ama hospitali kuambia bwana, kidonda chako hichi kinatakiwa kifanyiwe operation ama kikatwe ama nini, ama utatibiwa polepole kwa kuchomwa nini. Mara nyingine huchagua kuona afadhali kikatwe tu bana, kwa nini nikae nikisumbuka kila siku choma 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 choma. Anaamua afadhali kitoke kiungo kuliko kusumbuliwa na kukaa miaka mingi kwa sababu ya kidonda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupa taswira, huyu atakayenyweshwa usaha motoni si kwamba ni kitu cha siku moja. Yeye yuaona kifo lakini si maiti, yani wafa polepole kwa ajili ya kuteswa zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa min waraihi adhabun ghalidh, na bado haijatosha, bado tena nyuma yake kuna adhabu yenye kutia uchungu zaidi. Shekhe, we unapewa kinywaji cha usaha ambacho ukipiga tama kinakuchoma kuanzia mdomoni mpaka sehemu ya nyuma. Kwa si usaha baridi shekhe, ukaona labda iko kama aiskrimu. Ni usaha wa moto ambao ukikurubisha kwenye mdomo unakuchoma kuanzia mdomo mpaka nyuma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mtu ambaye ana adhabu ndogo sana motoni, mtu ambaye adhabu yake ni afadhali motoni, ni yule ambaye akiwekewa kaa la moto kwenye kidole chake kidogo cha mguu, kinamchoma mpaka kinamchoma kinatoka na juu, yaani ule uchungu wa mchomo anaosikia. Na huyo ndio mtu wa duni chini kabisa, wa adhabu chini kabisa. Unaambiwa ukiwekewa kaa la moto kwenye kidole cha mguu kinakuchoma mpaka kwenye matumbo yako, kinachomeka mpaka kichwa unachomeka. Yaani hiyo ndio adhabu ndogo sana motoni. Kaa la moto linalowekwa kwenye kidole kimchome mtu, kimteketeze, amalizike hapo kwa hapo. Je, adhabu ghalidh alotaja Mola, wa min waraihi, anasema wa min waraihi adhabun ghalidh, na nyuma yake kuna adhabu yenye kutia uchungu zaidi. Sio adhabu ndogo shekhe, ya kuwekewa kaa la moto kwenye kidole ikakuchoma mwili mzima. Hii ni adhabun ghalidh. Baada ya kunyweshwa usaha wa moto, unaambiwa kuna adhabu kubwa zaidi inamsubiri mtu. Tayeb. Sasa nyinyi mnawatishia mitume kuwatoa mjini au wawe makafiri kama nyinyi, basi Mola anawaambia hivi, basi mjitayarishe na hayo, tishieni mitume kisha hayo yanawasubiri. Mathalu alladhina kafaru birabbihim. Sasa Mola anapiga mfano wa wale ambao wamemkanusha Mola wao. A'maluhum, matendo yao, karamadin, ni kama jivu, ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, iliyopatikana ama iliyopeperushwa na upepo mkali katika siku ya upepo mkali, siku ya kimbunga cha upepo. Tunafahamiana vizuri, Qur'ani inapiga mfano wa wale ambao wamekanusha. Mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale ambao wamekufuru, yani wasiokuwa Waislamu, waliokataa risala ya Uislamu, waliokataa mafundisho ya dini ya Kiislamu ambayo ndio dini ya haki, waliowakanusha mitume. Mwenyezi Mungu anasemaje? A'maluhum, matendo yao. Matendo yapi? Si ya ibada peke yake. Kila amal ambayo yatarajiwa thawabu, basi Mola anasema matendo yao hayo siku ya Kiyama, karamadin, ni kama jivu, ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, ambayo imepeperushwa na upepo mkali katika siku ya asifa, yani siku ambayo ni ya upepo mkali. Katika msimu wa mwaka utaona kuna miezi fulani au mwezi fulani ni mwezi wa ukame wa upepo mkali sana. Utasikia mara utaona yani vumbi linajiunda kama moshi mpaka juu, ndio yaitwa yaumun asif, siku ya kimbunga cha upepo na kupeperusha vumbi juu. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama amali yao yatapeperuka namna hiyo kama vile jivu linavyopeperushwa na upepo mkali siku ya upepo mkali. Tayib, ina maana asiyekuwa Muislamu yote ya kheri anayoyafanya hatakuja kupata thawabu. Itakuwa kuna uadilifu kweli? Yaani kuna watu hivi sasa wana majumba ya mayatima, wanawalea mayatima na si Waislamu, wanawalisha watu maskini, wanawagawanyia chakula, wanawajengea nyumba za kuishi, wanawafukulia visima, wanawasomeshea watoto wao, wanawavisha, wanawalisha, yani wanafanya kila jambo zuri, lakini si Waislamu. Siku ya Kiyama watakuwa nani? Mola ashasema shekhe, wala usimvunje mtu moyo akakosa kufanya, mwache afanye. Ni Mungu amemtuma maskini wafanyiwe. Maskini hawana hatia, waache wafanyiwe, hata kama anayefanya ni kafiri, bora tu asiwaweke kwenye ukafiri. Ameamua kuja kufanya kitu cha kheri, cha chakula, cha nini, gawanya, nenda zako, lakini isiwe na malengo ya kuwatia watu kwenye ukafiri. Lazima tuwe waangalifu sana. Unaweza ukachimbiwa kisima, ukapewa chakula, ukajengewa nyumba, sawa, jengeni, nendeni zaidi, utakuwa na hatia wewe wala makosa kujengewa na asiyekuwa Muislamu. Lakini ikiwa lengo ni nyinyi mujengewe, kisha kujengwe na kanisa mahali ambapo hakuna kanisa na hakuna Mkristo hata moja, basi uelewe kwamba hiko ni chambo mnawekewa, mnamwagiwa mahindi, mkianza kudondoa mnashikwa, mnatiwa kanisani. Huku ni kuuza imani. Muislamu hapokei msaada wa kudhalilika, wa kubadilisha dini yake au kubadilisha msimamo wake wa kidini. Jenga, fanya kama ni jambo ambalo umekusudia kufanyia jamii. Baada ya hapo nenda zako, sisi tutaishi kama kawaida na Uislamu wetu. Lakini ikiwa kutakuwa na ujanja wa kuvutika na kuvutwa kuingizwa katika dini nyingine, basi hapo wewe utakuwa unauza imani yako kwa takataka za kidunia ambazo pengine hata hutozimaliza kula. Leo na kesho umeondoka, imani umekosa, dunia umekosa, umebaki amali yako ni habaan manthura. Itakuwa matendo yako yote ya nyuma yamepeperuka kama hao walivyopeperushiwa amali yao. Kwa hiyo Mola anasema mfano wale waliokufuru wakamkanusha Mola wao, matendo yao yote ambayo yanaonekana kwa sura ya kheri, karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, ni kama jivu ambalo limepeperushwa na upepo katika siku ya upepo mkali. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawatoweza chochote kupata chochote katika walioyachuma. Yani zile kheri zote shekhe, siku ya Kiyama hawapati kitu. Waambie wazi, hii shekhe utapata dunia. Tayib, ulama wanasema Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wewe kufanya kitu kizuri anakufungulia duniani ukawa na vitu vizuri zaidi, ukadhani kwamba wewe ndio umekubaliwa na Mola sana. Mola anakulipa wema wako wa kiubinadamu duniani kwa wema wa kiubinadamu duniani. Ukisaidia anakupatia, anakufungulia. Lakini sharti ya akhira ni imani. Ikiwa umekosa al-imanu billah, ikiwa hujamwamini Mola, matendo yako mazuri Mola si kwamba atayakataa duniani, atakubariki nayo, atakupa maisha mazuri, utaishi vizuri, utakula vizuri, utajihisi raha ya kusaidia watu, lakini siku ya Kiyama thawabu hakuna. Na kinachomwokoa mtu akhira sio vitu, ni thawabu. Na sharti ya kupewa thawabu ni uwe wewe unafanyia Mola, unafanya kitu kwa kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufuata dini yake iliyokuwa sahihi. Bila hivyo utapewa kheri, utapewa ufanisi, utapewa maisha mazuri duniani, lakini fil akhirati laysa hunaka thawab, kwa sababu wewe hujafanya kwa nia ya iman wala hujaamini mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika huwa dhalalu albaid, na huko ndio kupotea kulikokuwa wazi.
Ndiyo kupotelea mbali, kwa sababu wewe umekataa mafundisho ya dini inayokusaidia kesho akhira. Wewe umeamua kufuata dunia peke yake, akhira hauna chochote. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano mingi katika mfano wa wale waliokufuru. Mara nyingine anatuambia mfano wa wale ambao katika Suratul Nur anatuambia mfano wa wale waliomkanusha Mola, matendo yao ni kama mtu anatembea katika ardhi, kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma'a, ni kama mfano wa lile joto linaloinuka juu wakati unapotembea juu ya barabara, mara nyingine barabara ya lami ama hata ya mara, ikiwa ni sehemu iliyonyoka vizuri. Ukitembea mchana wa jua kali, utaona mbele yako kuna kama maji maji hivi, utaona oh, mimi hapo karibuni nitafikia kwenye maji, na wewe ukawa una kiu. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma'a, ikiwa wewe una kiu sana, ukitembea kwenye jangwa utaona mbele yako kama kuna maji. Si ndoto ya mchana ile shekhe, hata asiyekuwa na kiu pia ataona, kwa sababu kuna reflection kati ya joto linapotoka na upepo unapotembea, ule mvuke umesababisha ule upepo kuonekana kama maji maji na mawimbi, lakini kila ukikurubia lam yajid shay'a, hupati kitu. Sasa Mola anasema makafiri nao siku ya Kiyama ni namna hiyo, matendo wanaoyafanya yote mazuri wanaona ndio washapata siku ya Kiyama, pia wataingia kwenye uzima wa milele, lakini watakapokuja kushuhudia Kiyama lam yajid shay'a, hapati kitu, kwa sababu ni kama mfano wa mtu mwenye kiu anayetembea juu ya ardhi akawa ni mwenye kudhania kwamba kuna maji mbele yake, lakini hapa hakuna maji, kila akikaribia hakuna maji. Mfano wa pili ni mfano wa mtu aliyoko baharini, mawimbi juu ya mawimbi, na huku kuna mawingu yamekuja kufinika mbele yake, ataona kwamba mawingu na mawimbi yamechanganyika, ataona ni giza, amezungukwa na giza. Akiingiza mkono nje ya jahazi lake au boti lake, akidhania anashika kitu, lakini hashiki kitu, kwa sababu yeye ameona ni maji anachota, lakini hakuna maji, ni giza lililosababishwa na mawimbi pamoja na mawingu. Wewe ukaona yote bahari, lakini ukitoa mkono nje hupati kitu. Na Qur'ani, mifano yote hii imepiga ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba mtu ambaye anafanya kheri yoyote, lakini bila iman, bila kufuata mfumo wa Mola na kufuata dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama hapati chochote, amali yake itakuwa ni habaan, faja'alnahu habaan manthura, imepeperuka imeenda, umebakia kupata dunia peke yake, lakini akhira hakuna kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupata dunia, fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na tukaepushwa kuingizwa motoni, tukawa ni wenye kuingia peponi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.